Tukianza na Kutoka 3 mstari wa 12, Biblia inasema, akasema, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe, na dalili ya kuwa nimekutuma ndiyo hii, utakapokuwa umekwisha kuwatoa hao watu katika Misri, mtamwabudu Mungu katika mlima huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaangalia kwa kifupi uwepo wa Mungu. Zipo tafsiri nyingi ambazo zinaweza zikaelezea uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa leo tunaweza tukasema kwamba uwepo wa Mungu ni utendaji kazi wa Mungu katika maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo hii na nashukuru Mungu, kuna mama alikuja hapa akasema kwamba nimemwona Mungu amempigania na vitu vingi. Bwana Yesu asifiwe. Anakuja anashuhudia kile ambacho Mungu ametenda. Ni vile tu ameona Mungu akimpigania, kumbe Mungu alikuwepo kwenye maisha ya huyu mama. Uwepo wa Mungu ulikuwa katikati yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo uwepo wa Mungu ni uwepo wa Mungu, ni utendaji kazi wa Mungu katika maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Kutoka 3:12, haya ni maneno ya Mungu anamwambia Musa. Tunajua kwamba Musa alitumwa na Mungu kwenda kuwachukua wana wa Israeli kutoka Misri kuelekea Kanaani. Wakati Mungu anazungumza na Musa, Musa anakuwa haelewi. Inakuwaje mimi natoka hapa naenda Misri kuwatoa watu ambao wamekuwa kule kwa muda mrefu? Biblia, Mungu anakuja kumjibu katika mstari wa 12, anamwambia bila shaka mimi nitakuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ukisoma hiyo sura nzima unaona sababu nyingi anazozitoa Musa kwamba mimi kwanza ulimi wangu ni mzito, siwezi nikasema chochote.